Baada ya pati, binti akamchukua jamaa na kuongozana naye ndani. Getini ulinzi ulikuwa mkali sana. Askari wakaanza kuleta nongwa, lakini binti akasisitiza, mwacheni, huyu ni rafiki yangu. Huku ndani kila sehemu kulikuwa na askari. Jamaa akabaki kushangaa tu. Binti akamwambia jisikie huru, usiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa. Walifika ndani wakapata kahawa kidogo, huku stori za hapa na pale zikiendelea. Binti akaanza kumwambia, kila ninapokuangalia nahisi kama kuna kitu tofauti kwako. Lakini kabla hajaelewa vizuri, ghafla jamaa akasikia sauti ya mtoto mdogo akiimba. Akaamua kudanganya kuwa anasumbuliwa na tumbo ili binti aondoke apate nafasi ya kwenda kuangalia huyo anaimba ni nani. Alitoka kwa haraka na kuifuata ile sauti. Wakati huo huku ndani binti alikuwa na kundi la watu waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya kuchorwa hina. Jamaa alijitahidi sana asionekane na askari. Hatimaye akafanikiwa kumuona binti akiwa tayari amerudishwa sero. Binti alipomuona kaka yake kwa uchungu mkubwa akamwambia, naomba nichukue tu ondoke, nimechoka kufungiwa hapa. Jamaa akaendelea kumbembeleza binti aache kulia, huku akimhakikishia kuwa atamtoa pale muda si mrefu. Wakati huo tunaona yule askari mnoko akiwa amesikia minong'ono ya watu, akaanza kusogea taratibu kwenda kuangalia kuna nini. Usikose sehemu ya 9, mambo ndiyo yanazidi kuwa mazito.